Yes, mambo vipi? Shwari ni aje? I hope you good na karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV na ni time ya kolabo, na kolabo ya leo ni yangu mimi Shineda himself au Shineda Infos pamoja na msanii wa kibao kata Kivurande. Kivurande, right?
Fresh.
Yeah, hey, Kivurande au sio? Utakuwa labda unajiuliza mbona Mnyamwezi leo nimepiga makoti nini? Tulia kwa sababu na hali ya hewa pia inaruhusu. Wewe jamaa, inakuwaje?
Naam. Fresh.
Shwari?
Mungu anasaidia.
You good?
Kama unavyoniona. Yes.
Nataka tofauti ya kibao kata na baikoko ni nini?
Utofauti upo kwa sababu kibao kata ni kibao kata na baikoko ni baikoko. Kwa sababu kwanza kibao kata kipo Dar es Salaam kwa ajili ya sehemu zote za pwani, lakini baikoko ipo kwa ajili ya Tanga, na hata kwenye upigaji pia ni tofauti vile vile. Wao wanatumia ngoma nyingi, kibao kata wanatumia ngoma mbili. Yaani vitu ambavyo viko tofauti pia. Wao wako watu wengi, kibao kata wako wachache.
Wapi wako wengi?
Nani baikoko?
Alafu nyinyi?
Wachache.
Kwa mfano likiwa bato hapa kibao kata na baikoko, yupi ambaye anaamsha amsha zaidi?
Inategemea na kila mwimbaji na amsha yake, kwa sababu asilimia kuna wanaopenda baikoko, kuna wanaopenda kibao kata, lakini sasa hivi kibao kata ndo kiko juu zaidi kutokana na amsha ya mwimbaji mwenyewe na alivyowafanya mashabiki jiweze kumpenda. Yes.
Na lazima itifaki na masharti ya vibao kata au baikoko zingatiwe.
Yes, ni lazima zingatiwe hiyo itifaki.
Kama
Vitu vingi nafikiri unajua vitu vingi lazima vifuatwe.
viweke wazi kwa mtu avijui hivyo vitu.
Vitu vingi kwa sababu unajua kwenye baiko, kwenye kibao kata, unajua ni mziki ambao haupendi vurugu, unajua ni mziki ambao ni laini fulani ambao hata mchezaji pia, hasa wanawake wanatakiwa zionekane nyonga laini, yani ambazo ni nyepesi hivi. So sio mziki wa kufukuzana labda mbio mpaka mtu amwage jasho yani.
Lazima nyonga.
Yeah, unapotaka kucheza kibao kata lazima uandae nyonga. Sasa watu wengi wanakuaga nyonga hawawezagi kwa sababu washazoea vurugu vurugu kama wanavyocheza matarumbeta sima nini ma benbati, sio hivyo. Kibao kata unatakiwa utulie, uonyeshe kiuno kinavyopekecheka, yani taratibu. Yes.
Na lazima kama mwanaume lazima upige msuli kidogo, mwanamke vijora, videradera au ni aje?
Haina ulazima, vazi lolote tu ambalo linakupendeza unaweza ukacheza kibao kata na ukafurahi, lakini sana sana lazima, yani sana sana lazima tuingie kidogo kwenye uasili kidogo, kwa sababu kuna mavazi yake ambayo huwezi kwenda kucheza kibao kata na nguo fupi, labda mwanamke avae tu kimini au kisketi tu hivi, inakosa maadili yake. Lakini sana sana ukiwa na mwanamke akivaa kijora kizuri ama dira zuri, kama mwoga vimaji nini, akipiga kelele yake kwamba yani hata watu wengine mzee unasema yes, unawashawishi. Lakini wewe kwenda pale kwamba umekaza mwanamke hivi umevaa nani kama mnazi, haiwezekani. Yeah.
Watu wengi ambao wanashiriki kibao kata ni watu ambao hawana ndoa, hajaolewa wala hajaoa. Kuna ukweli gani kuhusiana na hii issue?
Huo ni mtazamo wa watu tu. Mbona mimi nimeoa? Mimi nimeoa.
Okay.
Mimi mbona nimeoa? Simenielewa. Haina ukweli ndani yake kwa sababu sijajua kwa nini watu wanasema vitu kama hivyo. Huo ni mtazamo wao. Lakini mimi kama Kivurande nimeoa, nina mke, nina familia na nafanya kibao kata.
Na wote ni washiriki nao kwa hivyo hivyo.
Yes, asilimia wengine wanaume zao, wengine hawana, kwa sababu nilokuwa nao katika kibao kata hasa wale mamama ni wazee. Nafikiri na kwamba age yao imeshaenda. Kuna mwingine yuko na mume, wengine ndo kama hivyo, mbaki mabibi tu single.
Na inasemekana hata pia ukiwa kwenye ndoa mambo ya vibao kata pia yana ushawishi mkubwa sana kwa ndoa mtu kuvunjika. Kwa mfano, mwanaume ana mwanamke wake, mwanamke wake anataka kwenda kibao kata, mwanaume anamkataza, anaforce, anaondoka, akirudi talaka, ugomvi. Hii nayo ikoje?
Huo ni, narudia tena, huo ni mtazamo, kwa sababu ngoma yoyote kama mtu unajua mapenzi ni makubaliano. Kwa sababu mwanamke anatakiwa akubaliane na mwanaume kwamba bana sitaki ama nataka. Kwa sababu unapotaka kwenda sehemu lazima mkubaliane, bana mimi naenda ama siendi. Lakini pia sio kwa upande wa mwanamke tu, hata mwanaume, kwa sababu kama uko na mwanaume oa na ni mkeo, lazima nawe ufuate zile protocol zile zile, kwa sababu mke wako ana haki ya kujua kwamba unaenda wapi, unatoka muda huu, unarudi saa ngapi, sehemu gani unataka kufika. Lazima umjulishe. Aidha kuna mawili, kukubaliana ama kukataa. Sio kibao kata, ngoma yoyote ama shughuli yoyote. Mwanaume kama hataki, umeenda huko, inaweza kutokea la kutokea.
Lakini watu wasisingizie eti sijui kibao kata kwa sababu labda kimetrend sana. Labda wanazungumzia hivyo kutokana na kwamba kimetrend, sababu watu wengi wanapenda kwamba mtu mwingine haelewi. Yaani hiyo ipo kweli, mtu anakuambia leo Kivurande yupo. Mimi mwanangu mimi naenda. Sasa mtu anaambiwa bana kukata sare labda 50,000 Kivurande, mtu anatoa na sare zinatembea watu 200 300, mtu anauza faster. Yeah.
Kupitia kibao kata cha Kivurande kashaitwa kesi ngapi kuhusiana na wanandoa kuharibika, wewe kuwa chanzo?
Ni nyingi. Kesi ni nyingi sana. Kusema kweli kesi ni nyingi sana. Mapenzi sio ndoa tu, hata mapenzi yanaharibika. Kwa sababu unajua, labda nikwambie kitu kimoja, watu walikuwa wanavyofikiria zamani, walikuwa wanavyomwangalia Kivurande na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu walikuwa watu wanatathmini tofauti kwamba Kivurande ni mtu wa aina gani, yani mtu ambao nafikiri ushaelewa. Lakini mwisho wa siku anakuja, kumbe mbona kumbe Kivurande rijali eh. Alafu watu walikuwa tunavyomchukulia
Kumbe wanachukulia hivyo.
watu walikuwa wanachukulia namna gani, kumbe Kivurande rijali. Yes, ipo hiyo. Kwa sababu unajua yule ule ni mziki laini, mziki wa pwani. Sasa watu wengi walikuwa wanachukulia kwamba ni mziki ambao hauna maadili, kwamba hasa kwa watoto wa kiume hauwafai. Sasa mwisho wa siku kumbe Kivurande rijali eh? Alafu tunasikia sifa zake. Sasa mtu mwingine anakataa kwamba usiende kwenye kibao kata, maana anaogopa kwamba yule mjomba yule hapana, wake zetu watakuwa wako salama. Yes.
Na kwa nini wateja wako wengi wanakuwa mama wa mama hivi, wale ambao wameenda age, ambao sio tofauti labda vijana vijana wa sasa wa kidigitali?
Mziki ule mwanzo ndio ulikuwa uko hivyo, lakini sasa hivi nimewashawishi wote wamekuja mpaka vijana wote, sababu hata ninapoenda kwenye pool party nakuwa ni kibokata na watu wanakuja, na vijana sasa hivi ndio wanapenda sana kibokata, kwa sababu ule mziki nimejaribu kuutengeneza na kuwashawishi watu wakaupenda, kwa sababu umekuwa ni mzuri. Lakini mwanzo ilikuwa ndo wanapenda sana mama mama, kwa sababu labda niwaambie watu, sababu ilikuwa ule ni mziki wa ndani. Nafikiri unaelewa maana ya mziki wa ndani, yaani mziki kama wa asili fulani kwa ajili ya kufunda wanawake ambao ni wasichana kuanzia miaka 15, 16, wari. Labda mtu anataka kuolewa ama mtu anataka kuchezwa ngoma. Ndio ilikuwa lazima wazee waupende ule mziki, ndio maana walikuwa wako wengi. Lakini kadri siku ilivyokwenda nijaribu kubadilisha mandhari na kuwafanya vijana waweze kuupenda mziki huu, waone kwamba ni mzuri. Yes.
Kwa upande wako ilikupa wakati mgumu kiasi gani wakati unaanza hii kibao kata, na watu ambao walikuwa wanawachukulia kama mwanaume akishiriki kibao kata na kuwa mtu wa aina fulani, wana mitazamo hiyo tofauti?
Yeah, ni kweli ilichukua muda na mimi mwenyewe mpaka kuzoea ujue ilikuwa muda, kwa sababu asilimia wengi walikuwa wananifikiria vibaya kusema ukweli. Mpaka wengine walinifuata nyuma yangu, mpaka kuna watu walikuwa wanaongea pia, da jamaa anaimba vizuri lakini sio riski bwana, sio mwenzetu nini. Ili ilikuwa inaniathiri kiasi fulani kwa sababu sivyo nilivyo wanavyonidhani. Lakini baadaye nikasema mimi msanii, nikisikiliza ya watu wanavyozungumza nitapotea, nitapoteza dira. Acha mimi nifunge masikio, niwashawishi watu wajue kwamba huu mziki ni mziki mzuri kama mziki mwingine. Kweli nilichukua muda, lakini watu alhamdulillah wamenielewa. Sasa hivi Tanzania, sio Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania, Oman, Dubai, si wapi, nishakwenda kote. Ukiwaambia Kivurande ni nani, basi wanakuambia mzee wa kibokata, yes. Mkali wa kibokata, Sonara maneno asali ya warembo, tamu ya mke wangu.
Sonari ya maneno?
Sonara maneno asali ya warembo, tamu ya mke wangu, jini mkataka.
Wewe utakuja kupigwa wewe ndoa za watu.
Sio wake zao ndo madem zetu.
Wewe ni wake zao?
Ndo madem zetu. Lakini usinitafute sana nani wakaja wakanikaba njiani.
Utapigwa kweli na kama kesi nyingi naziona bwana, mwanamke kaenda kibao kata akirudi huko pakaliki ndani. Wewe ndio chanzo wewe bwana Kivurande bwana, nimeenda Magomeni Kivurande na sio Tabata. Wewe upo, kesi hizi zinakuja kwako kwanza, huwa kwenye hali gani zikija issue kama hizi?
Yeah, ni kweli. Kwa sababu ni kitu ambacho nishakizoea, na sababu si mimi sifanyi kwa sababu ya mwanamke wa mtu. Mimi nafanya kwa sababu ya maisha yangu na kuwafikishia ujumbe wanajamii. So mtu anafikiria vibaya kutokana na sio Kivurande moja au fikra zao. Mimi nina mke wangu nimeoa na ni mzuri na naishi naye na tunaelewana. Nampenda na ananipenda. Hizo fikra zao
Sio yule mama anasema alikuweka ndani kama kibenteni.
hapana, sijai kuwekwa kibenteni. Mimi nina mke wangu mzuri bana. Babu.
Tuna mafaili yako hapa tuna. Ushakuta skendo kwamba wewe unatoka kibenteni, yani wewe ni kibenteni wa mtu na ulimpatia huko huko kwenye hicho kibao kata.
Wapi? Wapi?
Huko huko mjini.
Mimi sijawahi kuwekwa kibenteni. Mimi nina mke wangu mzuri, nampenda, ananipenda, namhudumia kama mwanaume, nafanya kazi kwa ajili yake.
So wewe unahisi kwa nini ile skendo ilikuja kwako kutoka na kimama ambaye ulimpata kwenye huo issue za kibao kata?
Sasa nao umejiongeza bana kwa sidhani hakuna kitu kama hicho watu, lakini binadamu kuzungumza ni kitu chao, kwa sababu
Ina maana kwa nini story hujawahi kusikia ndio mimi nakwambia wa kwanza?
Mimi ndo naisikia kwako. Hapana, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye eti kuna mwanamke ameniweka. Hapana. Kama yupo ningesema kweli, lakini kama hakuna mimi lazima niseme hakuna. Alafu kwa nini niwekwe mimi wakati nafanya kazi? Miguu mizima, mikono mizima.
Kwani mtu kuweka kibenteni ni mbaya?
Kwa mtoto wa kiume sio nzuri.
Kwani wewe ukisikia mtu kibenteni unadhani ni nini?
Mtu ambaye anafugwa nini?
Kwa mfano ukawa na mwanamke afu amekuzidi kipato na kuhudumia wewe, ni kibenteni na unafanya kazi yako?
Hiyo sasa hiyo inakuwa kama amekuzidi kipato alafu ufanye kazi. Yaani ngoja watu waelewe maana ya kibenteni. Kibenteni ni mtu ambaye hafanyi kazi, analala kwa mwanamke ambaye ni sugar mami, anaamka, anakula, anakunywa, anakwenda chooni, hana kazi. Huyu ndo kibenteni. Lakini Ambaye sio mimi.
Ambayo sio wewe sasa.
Lakini mwanaume ambaye anafanya kazi, huyo sio kibenteni. Na maana hata kama anaishi na mwanamke kamzidi umri, mwanamke anafanya kazi, kamzidi kazi, lakini yeye anafanya kazi, huyo sio kibenteni. Yes.
Basi sawa, kumbe ndio iko hivyo eh.
Watu wanashindwa kuelewa maana ya kibenteni. Kibenteni ni mtu ambaye asiyefanya kazi.
Kivurande anafanya kazi.
Mimi nafanya kazi na namhudumia mke wangu. Vitu vingine tunasaidiana kwa sababu maisha sasa hivi watu kusaidiana, mke na mume kusaidiana. Maisha ya zamani kwamba mwanamke kwa golikipa tu, sasa hivi hakuna. Watu watakuwa hivyo. Wanawake sasa hivi wanafanya kazi, wanachapa kazi. Sasa hivi wanawake ni wajasiriamali. Lakini kwamba ninalotokea mimi nina tatizo, mimi ni binadamu, nimeteleza hivi, mke wangu ananisaidia na mimi tunasaidiana. Lakini ingekuwa labda mimi namtegemea mke wangu kila, mimi ndo ningekuwa kibenteni. Yes.
Sawa, cha mwisho kumaliza kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia na wanatamani kufanya kazi na wewe pia.
Bana, mimi nawapenda alafu nawajali, au vipi? Lakini pia mimi ninachowaambia tu, mimi ni mtu mmoja ambaye niko peace sana. Anataka kufanya kazi na mimi fresh nipo, lakini vile vile pia nipo na management yangu Hyperman HK. Na yeye pia unaweza ukamuona akafanya kazi na mimi, lakini ninachoachia wengine nawaambia tu watoto wa kiume tuache ukingasti, tufanye kazi.